Ikiwa zimebaki siku chache kuelekea sikukuu ya Eid al-Adha maarufu kama Eid ya kuchinja, Baraza la Jiji la Zanzibar limefanya ziara ya kushtukiza katika machinjio ya ng'ombe ya Kisakasaka, wilaya ya Magharibi Unguja, kwa lengo la kujionea hali ya usalama na mazingira ya eneo hilo. Akizungumza mara baada ya kufika katika machinjio hayo, Meya wa Jiji la Zanzibar Mheshimiwa Kamal Abdulsattar amesema hali ya machinjio hairidhishi na haiendani na kasi ya maendeleo ya Zanzibar kwa sasa. Amesema kuna haja ya maboresho ya haraka ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma salama na bora. Aidha, ameahidi kukaa pamoja na wizara husika ili kutafuta suluhu la changamoto zilizopo katika eneo hilo.
Hali hairidhishi, hali hairidhishi kuanzia sehemu ambayo tunaingilia barabara hadi kufika hii sehemu. Siku za mvua kali watu hawezi kuja kufika huko. Lakini ikizungumza kwamba hali hairidhishi kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi anafanya juhudi kubwa sana kwenye hii nchi. Ina maana hii sehemu ambayo ya machinjio inahitajika kuboreshwa, na mimi nitakaa na wizara husika ni Jumatatu kuwafuata ofisini tuhakikishe kwa haraka sana hili eneo la machinjio liweze kubadilika. Zanzibar iko mbele kimaendeleo. Hatuwezi sisi Zanzibar tukawa na eneo la machinjio la serikali kama hili. Kwa hivyo nitakaa na wizara husika maalum tujue nini tunaanza, tuweze kupata wafadhili hata eneo kubwa zaidi, ili tuende na sehemu ya kuchinja ya kisasa, si hii tena. Kukaa na wizara husika tuone wao plani yao iko vipi. Wakitupa ridhaa kwamba tuwaje watu wa binafsi au watu wapo na kuwaleta wale watu wakafanya kazi, kwamba tukawa na maeneo mazuri ya sema hali si rafiki. Leo hii tunaenda sehemu kutizama kwenye ng'ombe, kama madokta amesema ng'ombe tayari ameshakoshwa, lakini anarudi kukaa kwenye sehemu ambayo si sehemu rafiki. Tunamleta hapa, yani tunafanya kazi ambayo si kazi kwamba tunatakiwa sisi tufanye kama wale Wazanzibari. Tunatakiwa lazima tubadilike na lazima tulete uchinjio la kisasa.
Kwa upande wake, afisa mifugo kutoka Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Zanzibar, Zehra Kalim Zam, amesema kuwa kila mnyama anayeingizwa nchini hulazimika kukaguliwa na kuweka karantini kabla ya kuchinjwa, hatua ambayo inalenga kuwakinga watumiaji wa nyama dhidi ya maradhi mbalimbali. Hata hivyo, amekiri kuwa mazingira machinjioni hapo si mazuri na kuiomba wizara husika kuisaidia kuboresha eneo hilo.
Tulipo ni eneo la karantini. Eneo hili ni maalum kwa ajili ya kupokea wanyama wanaotoka nje ya Zanzibar, wanakaa hapa kwa ajili ya kusubiri kuenda kuchinjwa au kuenda kufugwa. Eneo la karantini ni eneo maalum kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa mifugo wa mwaka 99 inayosema kwamba mnyama yoyote anayotoka nje ya Zanzibar ni lazima akae karantini kwa siku 14 kabla ya kuingia katika mazingira ya ndani ya nchi. Kwa hiyo hapa tulipo kuna ujenzi ambao unaoendelea. Hizi ni juhudi za serikali kwamba tunaboresha eneo hili la karantini kwa umuhimu wake, kwamba ni eneo muhimu kwa lengo la kudhibiti magonjwa kutoka nje ya nchi kuja katika nchi yetu. Eneo hili lina paddock, yani kisema paddock ni maeneo maalum ambayo wale wanyama wanapofika wanahifadhiwa. Kuna ofisi, lakini ofisi bado haijaanza kufanya kazi, ilikuwa za ukarabati. Lakini pia hayo mapaddock kwa vile bado hayajawa tayari kufanya kazi, kuna paddock nyingine ambazo zimetengenezwa maalum kwa kipindi hiki ili tuweze kupokea wale wanyama, isiwe kuna shida wanapofika kutoka nje ya nchi. Karibuni sana. Taji chinjio, hicho ndio kilio chetu kwamba serikali sisi ikiwa ni moja ya timu ya serikali, kwa hivyo tuone umuhimu wake kwamba ili tuweze kuzalisha nyama safi na salama lipatikane kwanza chinjio la kisasa katika nchi yetu. Hatuna na asilimia kubwa sana ya kuzalisha nyama ambayo haina vigezo kwa usalama wa afya za mlaji, kwa sababu ya hapo tu tunapochinjia. Kuna procedure nyingi zinataka zifuatwe Kabla ya yule ng'ombe kuchinjwa hadi kuja kufika kukaguliwa na maafisa mifugo. Lakini zote haziwezi kufuatwa kwa sababu tu hatuna sehemu za kufanyia hiyo kazi. Ng'ombe anaingia moja kwa moja, anakuja kuchinjwa hapo chini, hapo hapo anachunwa, hapo hapo nyama inatolewa, inapachikwa hapo kwenye hizi rails unazoziona juu kwa lengo la kuja kukagua na kusubiria nyama kuondoka. Kwa ufupi, hatuna haja ya kudiscuss zaidi kuhusu hili chinjio. Chinjio Zanzibar hatuna la kisasa.
Naye mkuu wa machinjio kutoka Idara ya Maendeleo ya Mifugo, Ramadhan Juma Ramadhan, ameeleza hatua anazozichukua kuhakikisha usalama wa nyama kabla ya kufikishwa kwa walaji, ikiwemo ukaguzi wa mifugo kabla na baada ya kuchinjwa.
Zoezi la kupokea ng'ombe kutoka Tanzania bara. Karibu na bahari hapo kuna sehemu yetu ambayo tunaita offloading, ng'ombe wanashuka kutoka kwenye majahazi, tunawapokea, na kuna sehemu ya kuosha ng'ombe anatakiwa waoge. Kuoga maana yake sio kutoa uchafu wa matope ya mwilini, isipokuwa kuosha vijidudu ambavyo viko kwenye ngozi, kupe, viroboto. Unajua kama ni katika masuala ya maradhi ya ng'ombe, kupe ndio adui mkubwa na sambaza maradhi ya ng'ombe. Kwa maana hiyo tusipowakosha ng'ombe wetu wanapotoka Tanzania au nje ya Zanzibar kwa kupitia baharini, lazima kuna sehemu maalum wao kuwakoshwa ili kuua wadudu wote ambao wako kwenye ngozi.
Simu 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 hiyo.
Akifika hapa kwenye mapadoki yetu, ng'ombe anatakiwa akae karantini. Kuna madhaifu yalikuwepo kipindi cha nyuma, karantini zetu zilikuwa haziko katika kiwango kizuri, lakini kwa sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba serikali yetu itujengee mapadoki mazuri.
Blaza, simu hiyo.
Kwa hiyo tutakuwa wakali sasa hivi, ng'ombe akiteremka tu lazima akae karantini, akishakuwa karantini. Karantini ina faida nyingi sana. Karantini inasaidia magonjwa yasiende kwa wafugaji wetu au mitaani, hasa maradhi yale ya mambo ambayo yanaambukiza kutoka kwa ng'ombe hadi kwa ng'ombe. Kwa hiyo karantini, ng'ombe atakaa kwa muda wa wiki 2. Akitoka karantini ng'ombe, kuna watu wanawachukua ndio wanaenda kufuga, wengine wanaenda kuchinja. Kwa hiyo kwenye chinjio letu hili la Kisakasaka hapa, ambalo si muda mrefu mtaenda kuona process za uchinjaji hapa, ng'ombe wanachinjwa baada ya kutoka karantini. Na tuna kwanza, kabla ya kuchinjwa ng'ombe anatakiwa aangaliwe afya yake kwa macho, tunaita antemortem inspection. Unamwangalia ng'ombe kama ana dalili za magonjwa. Kwa mfano ng'ombe anachechemea, ng'ombe anatoka mafua, ng'ombe amekonda. Kukonda kuna namna mbili. Kuna ng'ombe amekuwa emaciate au kukakonda, lakini kuna ng'ombe yuko cachexic. Cachexic maana kakonda sana mpaka zile mbavu za kwenye kifua pia zinaonekana. Kwa hiyo kuna judgment mbalimbali za kufanya kwenye karantini.
Nyinyi mna
Sheria hairuhusu kuchinja ng'ombe jike isipokuwa kwa taratibu, yani kwa amri maalum au kwa uangalizi maalum wa daktari maalum wa mifugo. Anaweza kusema labda huyu ng'ombe achinjwe kwa sababu labda tasa labda au nini, lakini akichinja mtu ng'ombe mwenye mimba basi ni nyuma ya sheria. Na
haruhusiwi ng'ombe jike au ng'ombe mwenye mimba.
yani ng'ombe jike haruhusiwi ng'ombe jike. Sasa sikwambii mwenye mimba basi ndio kabisa.
Kwa hivyo ng'ombe wote midume.
Madume ndio wanakuja kutoka Tanzania bara. Dume tupu kununua ni ng'ombe dume. Akinunua jike anakuwa na cheti maalum cha daktari kwamba huyu hazai tena, labda pengine au ana matatizo ya ulemavu fulani labda hivi, kwa hiyo lazima aende akapatiwe kama kitoweo.
Kwa hivyo nyinyi mnahakikisha ng'ombe wote midume inaingia hapo.
Ng'ombe wote ni dume.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa machinjio ya Kisakasaka amesema hali ya usalama kwa walaji bado ni ya kutia wasiwasi kutokana na changamoto mbalimbali zinazoikabili machinjio hayo, zikiwemo mazingira duni na uhaba wa miundombinu bora.
Chinjio letu ni bovu.
Sawa.
Ili ukiangalia kama ili bati wakati wa mvua linavuja.
Sawa.
Kukiwa na mvua ina maana kama sehemu zile zinavuja, nyama saa zingine zinavuja. Kwa hiyo usalama wa nyama unakuwa sio mzuri zaidi. Na sisi zaidi tunachohitaji tupatiwe chinjio lingine lenye kuridhisha la kisasa, ambayo tuweze hata kama tukiingiza wanyama wetu tukichinja, ina maana ikawa inaridhisha zaidi tukiwa na chinjio la kisasa.
Sasa katika kuchinja.
Katika kuchinja bado sisi tunachinja kilokali kwa visu vya kawaida tu kama hivi.
Aha.
Mfano kama kisu kama hiki kamata tunachinja.
Sogea mbele.
Tofauti na wenzetu
Aha.
kula bara, unaweza mtu akachinja ng'ombe akapitishwa labda kwenye mashine Au nyama ukachinja labda ikatoka hapa sehemu nyingine hadi kwenda sehemu nyingine. Lakini hapa kwetu bado tuna mambo yale ya kizamani, tunachinja hapo hapo, tunapasulia hapo hapo, labda zaidi tunamwaga maji tu kwa ndoo. Kwa hapa sasa hivi bado tuko nyuma sana, kwa sababu kutokana na miundombinu yetu. Ukija kuangalia paka huu umeme huu tuliokuwa nao, huu umeme ni shida sana. Umeme ukizima, ina maana inakuwa ni tabu, dokta hawezi akapasisha kutokana kumeingia giza. Na sisi tunachoomba zaidi, mfano tupatiwa umeme wa ziada, mfano kama generator kuweza kusukuma maji kutoka kwenye kisima kuingia kwenye mahozi ili kuendelea na zile kazi.
Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP